Kukaribisha kwenye madhabahu ya Bwana, na leo Mungu ametupa neema tusome kitu cha msingi. Leo tuna topic inasema hivi kwamba unateseka sana bila kujua, umechanganyikiwa na maisha hapa duniani. Jua umechaguliwa na Mungu ukianza kuona haya mambo matano. Kwa hiyo bila kujali unapitia shida gani, hali gani, na una vita ngapi inayotaka kukuangusha. Lakini unapoona kwenye vita yako yoyote kwenye maisha, haya mambo matano yapo yanajionesha. Usiogope, zidi kuwa na imani, zidi kuwa strong, zidi kuwa jasiri katika imani, zidi kuwa mtu mwenye upendo kupita kawaida. Nakupa uhakika Mungu hajakuacha, Mungu hajakusahau, Mungu anataka kuokoe na kufanikishe. Safari ya maisha ya watu wengi wameitwa na Mungu hawajajua, ndio maana wanachanganyikiwa hali zinapokuwa tofauti na wanajikuta wanamkufuru Mungu. Ndio hapo unakuta wana wa Israeli wamechaguliwa na Mungu, wanapitishwa kwenye jangwa, lakini kwa sababu ya kunungunika na kutomwamini Mungu na kutomtegemea Mungu, wanaamua kuishi maisha yao, na mwisho wa mwisho wengi wanaangamia, wengi wanateswa, wengi wanatengenezewa nyoka wa moto. Lakini hayo yote ni nini? Ili Mungu anataka tumwamini bila sababu, bila kujali ni mangapi tunapitia. Sasa ukipitia haya, jua Mungu amekuchagua, jua Mungu anakupenda, jua Mungu anakuamini, jua Mungu anataka kukutumia, ila ni kipindi cha mpito tu unapitia. Soma kile kitabu cha Yeremia 1:5, anakwambia kabla ya kukuumba alikujua Mungu, kabla ya kukuzaa alikutakasa na amekufanya nabii wa mataifa. Mungu anakupenda kupita kawaida. Jua haya, ukiyaona usikate tamaa. Zidi kuishi maisha masafi, zidi kuomba, zidi kufunga, zidi kukesha, zidi kumtafuta Mungu. Hata kama hauoni chochote kwa sasa, jua muda wote atasema na wewe, jua muda wote atajidhihirisha, na jua muda wote atakutumia kama mtumishi mkubwa na namba moja duniani. Cha kwanza utakachokiona unapopitia uovu wa tamaa sana kwenye maisha yako, na unashangaa mashambulizi mengi kiroho yanakuja. Unashangaa unapambana sana uache zinaa, unapambana sana uache uchafu, uache hasira, uache wivu, uache mambo machafu, uache pombe, uache sigara, uache ulevi, lakini adui anazidi kukufosi uzini, anakufosi hata kama unapambana. Jitahidi zidi kupambana. Nakupa uhakika ukitoka kwenye kushinda hilo jaribu, jua malaika watakuhudumia. Yesu alipojaribiwa, aliposhinda majaribu yote ya shetani, shetani akamwacha kwa muda na malaika wakaanza kumhudumia. Soma kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, na soma Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 13. Usiogope hata kama upo kwenye uovu. Unapobadilisha nia yako ukaanza kumpenda Mungu na kuchukia uovu na kuanza kukimbia, hata kama utakuwa na pressure wa kutaka kukuangusha, lakini Mungu akisha kumaki akakuchagua, usiogope, zidi kupambana, utashinda uovu wowote. Lakini cha pili, unapitia mateso kama ya Kristo. Unakataliwa, unaumizwa, unatengwa, unaonewa, unadhihakiwa, lakini bila sababu ya msingi. Unapambana kuwafanyia wema, unapambana kuishi maisha mazuri, huna stress na watu, huna ugomvi na watu, unawabariki watu, lakini hawaachi kukuchukia bila sababu, hawaachi kukutafuta ili wakuangamize, hawaachi kukudhihaki na kukusema vibaya. Ukiona hivyo, jua ni Mungu anaamua upitie hayo maumivu ili mwisho wa mwisho upate utukufu wake. Soma kile kitabu cha Zaburi 23, anakuambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti usiogope mabaya, maana ameandaa meza mbele ya watesi wako na amekupaka mafuta na kikombe chako kinafurika. Tunaona Yesu hadi kuuziwa nguo zake, kupigiwa kula, hadi kudhihakiwa, hadi kutemewa mate, hadi kunyweshwa vitu vya ajabu, lakini leo ni mtukufu na tunamwabudu dunia nzima na ni Mungu wa dunia nzima. Lakini kitu cha tatu ni vipawa mbalimbali vinaanza kufunguka kwenye maisha yako. Neno la hekima linaanza kuja, neno la maarifa, neno kuponya wagonjwa, ishara na miujiza na maajabu.
Imani inaongezeka. Unashangaa unaanza kupambanua roho, unaweza kunena kwa lugha, unaweza kutafsiri lugha, mambo mengi yanaanza kuja, vipawa mbalimbali vinaanza kuja. Ukiona hivyo basi jua Mungu amekuchagua, ila wewe bado hujajua. Lakini cha nne, unashangaa unampenda Yesu Kristo kupita kawaida na unaanza kumtafuta kwa udi na uvumba. Soma Yeremia 33:3, anakwambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini pia Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana, anasema atakayenipenda ndiye atakayeniona, na atakayenipenda mimi na Baba yangu tutakuja tujidhihirishe kwake na tuweke makazi ndani yake. Lakini pia anahitaji tumpende zaidi na zaidi, maana maneno yake ni roho kisha ni uzima. Soma kile kitabu cha Yohana 6:63. Lakini pia soma kile kitabu cha Yohana 3:16, anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini tano na mwisho, unashangaa unaanza kuona vitu vikubwa na vya kutisha kiroho. Ni ndotoni unaona majinamizi yanakuja, au unabii unaanza kuja kwako, watu wanakuja kutolea unabii, au muda mwingine ndotoni unaanza kuona ukifanya kazi ya Mungu, labda unajenga madhabahu, unahubiri, unafungua watu, mvua inakunyeshea, unakutana na watumishi wakubwa, au unabii unatolewa, au mabadiliko ya kimwili. Unashangaa mashambulizi ya vitu vya kutisha vinaanza kuja, wachawi wanaanza kupambana na wewe live, mambo makubwa, majoka na majoka, vitu vya kutisha na kushangaza kwenye ulimwengu wa roho. Usiogope, jua umepakwa mafuta. Kwa hiyo shetani anachotafuta ili auwe kile kitu alichokiweka ndani yako Mungu, au akutengenezee hofu na mashaka uogope, ili usizidi kumtafuta Mungu. Unachohitaji ni kuzidi kuwa stronger katika Bwana, kuzidi kuliamini jina la Yesu, damu yake na nguvu yake, kumkiri kama hujaokoka ukamkiri, kama hujabatizwa ukabatizwe, kama huombi anza kuomba, si mtakatifu anza kuwa mtakatifu, husomi neno anza kusoma neno, hufungi anza kufunga, hukeshi anza kukesha, anza kumulilia Mungu, anza kumtafuta Mungu, anza kumtafuta Mungu, si kama hirizi bali kama Baba, Roho Mtakatifu kama rafiki, lakini Bwana Yesu Kristo kama Bwana ambaye ndo mwajiri wa maisha yako. Leo nataka nikwambie, unaweza kuinuka, unaweza kuwa nyota. Mungu anaweza kukutoa kwenye matope. Zidi kumwamini, zidi kumpenda, zidi kujua haya mateso unayopitia si kawaida. Mungu amekuita, usiondoe kiu kwake. Usije ukaenda kwa waganga, wala kufanya matambiko, wala kumchukia Mungu, wala kukata tamaa ya maisha ya kuomba na kufunga. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Na wakati Mungu ameweka alama ndani yako, ameweka neema ndani yako kwamba uje uwe mtumishi mkubwa na namba moja duniani. Na kuombea, usikate tamaa, usichoke. Unaweza kuwa chochote muda wowote, saa yoyote. Kabla ya kuondoka hapa duniani unaweza kuwa chochote. Kumbuka Mungu alishakubarikia zamani sana, amekufanya kichwa muda mrefu sana. Soma Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14. Lakini pia ameshakuchagua, ameshakubariki na ameshalikuza jina lako muda mrefu. Ni wewe tu kuanza kujua na kumpenda, na ili Mungu akufunulie mambo mengi sana na ufanye mambo makubwa na ya kushangaza dunia. Soma Mwanzo 1:26 mpaka 28 na Mwanzo 2, Mwanzo 12:2 na 3. Lakini soma Yeremia 33:3 kwamba Mungu mwenyewe anakwambia mwite, atakuitikia na kukuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Na wapenda mno. Yesu anakupenda kupitiliza. Roho Mtakatifu anakupenda kupitiliza. Baba wa mbinguni anakupenda kupitiliza. Ndio maana amekuumba na hajakuondoa mpaka leo, mbali na dhambi zote ulizozifanya. Na wapenda. Yesu akubariki na kukufungua na kukupa neema ya kumjua ili ukafanikiwe hapa duniani na mwisho upate uzima wa milele. Amen. Shalom.